Waandishi walioliandika ni watatu. Mambo haya yote waandishi wakuu ni watatu. Mwandishi wa kwanza kabisa aliyeandika haya mambo, huyo hapa, Biblia. Na hii Biblia inasema kuna mambo hayakuandikwa humu, lakini pia kutokana na vita ya hiki kitabu, vitabu vingine pia vilipotea vilivyoandikwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yaliandikwa ambayo hatujayapata. Sasa tunayapata wapi? Kwa mwandishi mwingine wa pili, wana historia wa Kiyahudi. Wana historia wa Kiyahudi wapo wengi. Wakina Clement ni waandishi wa historia ya Kiyahudi, wakina Pliny ni waandishi, wakina Josephus ni waandishi. Wote hawa wametoa mchango kuunga mkono Biblia, sio kuikosoa, kuiunga mkono. Maisha baada ya Krismasi, tunaenda na mambo mangapi wiki hili? Mambo manne. Wiki la Krismasi ndilo somo letu. Andiko letu la somo Luka 2 mstari wa ngapi? Wa 10 hadi wa 11. Amen. Neno Krismasi ni neno la nini? La Kiingereza lenye maneno mawili. Christ maana yake Yesu au Kristo, lakini pia masi ya double S ni misa, neno la Kilatini hilo lenye maana ya misa. Kwa hiyo Kristo Mass, ibada ya Kristo katika wiki hili la mwisho la mwaka. Na mwaka una wiki nne. Wiki ya kwanza ni wiki ya kufungua mwaka, wiki linaloanza mwaka, wiki linaloanza mwaka ambalo Mungu anasema msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari mambo yaliyopita. Tazama nitatenda neno jipya sasa. Wiki la kwanza ni hilo linalofungua mwaka. Baada ya kufungua mwaka, tunakutana na wiki la pili lenye maana sana, lenye umuhimu sana, ambalo limebeba fundisho, wiki la Christmas. No, Pasaka, wiki la Pasaka. Wiki la Pasaka tunaliona mwezi wa 4 hapo, wa 3, wa 4, kama ambavyo tunaona wana wa Israeli wakiwa utumwani, wanatolewa utumwani kuingia kwenye ahadi ya Mungu ili waanze safari kuelekea ahadini walikoahidiwa. Wao waliahidiwa Kanaani, sisi kanisa la leo tumeahidiwa wapi? Mbinguni. Hawakuahidiwa wao mbinguni, waliahidiwa Kanaani. Kwa baada ya wiki hiyo tunaliona hilo wiki katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tunakuja tunakutana na wiki la tatu la Pentekoste, wiki la tatu la Pentekoste. Matendo 2:1 hadi 4 tunakutana na Pentekoste baada ya siku 50 za Pasaka. Yesu alipofufuka akakaa siku 40, baadaye akapaa, na alipopaa alimaliza siku 10, ndipo Roho Mtakatifu analishukia kanisa. Kwa hiyo inakuwaje 50? Ni pale alipofufuka alitoa ahadi, na ilipotimia siku ya 50 inatokea ahadi inatimia. Hili ni wiki la tatu. Wiki la nne ni hili linalofunga mwaka, wiki la Krismasi, ambalo hili wiki na lenyewe ni muhimu sana. Wiki hii waandishi walioliandika ni watatu. Waandishi walioliandika ni watatu. Mambo haya yote waandishi wakuu ni watatu. Mwandishi wa kwanza kabisa aliyeandika haya mambo, huyo hapa, Biblia. Na hii Biblia inasema kuna mambo hayakuandikwa humu, Lakini pia kutokana na vita ya hiki kitabu, vitabu vingine pia vilipotea vilivyoandikwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yaliandikwa ambayo hatujayapata. Sasa tunayapata wapi? Kwa mwandishi mwingine wa pili, Wana Historia wa Kiyahudi. Wana Historia wa Kiyahudi wapo wengi. Wakina Clement ni waandishi wa historia ya Kiyahudi, wakina Pliny ni waandishi, wakina Josephus ni waandishi. Wote hawa wametoa mchango kuunga mkono Biblia, sio kuikosoa, kuiunga mkono. Mwandishi mwingine wa mwisho ni wachimbuzi, watu wabobevu, wasomi, wachimbuzi, watu wa exegesis, wanaochimbua mambo